Moja ya makosa makubwa tunayoyafanya watu, hatujuagi mipaka yetu na wala hatujui mipaka ya watu ni ipi. Kosa la kwanza kwenye maisha lililowahi kutokea ni watu kutokujua mipaka yao. Mtoto wa Yakobo wa kwanza analaaniwa, sio kwa sababu baba ampendi, kwa sababu amevuka mpaka wake. Biblia inasema amekuwa kama maji. Do you know in the Bible, kwenye Biblia wameandika cursed is a man who remove the demarcation. Yani amelaaniwa mtu yule aondoae mpaka. Yani unapovuka tu mpaka wa chochote, you are operating under a curse. Jua ni wapi unatakiwa kuishia. Kuna watu hapa mnaongea sana kiasi kwamba huna staha ya moyo, ya mdomo, ya akili. Wewe yani ukienda tu kusalimia watu au watu wamekuja kusalimia, tayari tushajua mpango wako wa mwaka 2023, mpango wako wa mwaka 2024, umechumbiwa tu tushajua hadi shela unalovaa. Bado watu hawajalipa mahali. Yaani mimi kila nikifanya kitu hakifanikiwi, kila nikifanya kitu hakifanyi. Mipango yako iko wazi sana. Sio wajinga wale mnaoona wanachimba misingi alafu wanazungushia mabati. Hawazungushi tu kwa sababu ya usalama sijui. Vingine ni siri. Biblia tu yenyewe inasema Mungu aketie mahali pa siri. Mungu hajaketi waziwazi. Ila wewe, yani shoga zako wanaweza kumuelezea mtu mwingine jinsi ulivyo kama wewe mwenyewe ndo unajielezea. Maana mipango yako yote iko wazi. Watu hamjui mipaka yenu, hamjui mahali pa kuishia. Biblia yenyewe inasema hivi, Daudi anaomba anasema, Bwana weka mngojezi kwenye mdomo wangu. Yani wewe ukipewa tu nafasi paka paka paka, and then unalalamika kwa nini upige hatua. Jua ni nani unamshirikisha mambo yako. Learn to have self control hata ukiwa unawasaidia watu. Do you know kama wewe hautanyanyuka vya kutosha, huwezi kunyanyua wenzako walio chini. Kuna ndugu zako unajua kabisa yule tumempa mtaji mwaka jana kapoteza, mwaka juzi kapoteza, mwaka huu kapoteza, bado tena unamwekea na mwingine. Kuna watu wengine wahitaji another money, they need another training. Ukimuita sasa umfundishe, hataki, mbishi, mjuaji, unamsaidia wa nini? Muache aendelee kukaa na mama yake. You can never finish the poverty of the whole clan. You can never. Weka budget, weka mahesabu yako sawa, jua nasaidia watu mpaka wapi. Know your limits. Ndio maana hata kwenye mashirika ya kugawa misaada wana kitu kinaitwa budget. Yesu Kristo wa Nazareti aliwahi kusema maskini mnao siku zote. Maana yake nini? You will never finish poverty. So you need to train your behavior. Ujiambie, hivi mimi kwa mwaka nasaidia watu kwa shilingi ngapi? Mtu asiye na budget asidhanie kuwa atapiga hatua kwenye maisha. Never. Mimi nataka nimalize umaskini wa familia. Subiri, wewe ndio unafuata kuwa maskini mwingine. Hivi unajua watu wengi ambao tunawasaidia wana misaada mingine. Kwako ilikuwa pia wanajaribisha. Wewe hujui watu ambao tunawasaidia, watu wengi tunaowasaidia wana sehemu nyingi za kupata msaada kuliko unavyofikiri. Wanajua kabisa docho zao, wanajua pale nikipiga yule ananipa, yule anipi. Kwa hiyo anaweka kabisa alternative. Kama unamwalika mtu kwenye biashara yako, jifunze kwenye biashara tusaidiagi watu. Ujiambie kabisa, huyu nimemchukua, nimemwajiri. Usiseme nimemweka hapa nimsaidie. No, mweke hapo, mlipe mshahara. Siku akiondoka usiumie, ajiri mwingine. Mtu unayemlipa mshahara humwambii yote. Mtu unayemsaidia kuna vitu utamwambia, alafu kesho akija kukupindua usirumie. Biblia inasema hivi, watu wakali hushika mali siku zote. Hela ishuki na watu wenye mioyo mepesi. Never. Na lile neno watu wakali hazungumzii watu wa kufokafoka. No, pale anazungumzia strict men, watu wenye misimamo. Aliposema hii hela ni kwa ajili ya mtaji, hapo hata kama mtoto wa dada yake anaumwa, hela haitunzwi bila hekima. If you will have to be rich, you must have wisdom to preserve your wealth. Naomba nikwambie, mpumbavu akipewa hela haishi muda mrefu, anakufa. So wakati unamuomba Mungu akupe hela, beba na hekima pia. Na ndio maana mwenye akili ataitafuta hekima kwanza kabla ya kutafuta hela kwanza, kwa sababu ndani ya hekima kuna macho ya kuonea hela iliko.
Oh yes.
Ndani ya hekima kuna macho ya kuziona fursa ziliko. Ndani ya hekima kuna self control. Money without self control will take you to ditch. Pesa bila kiasi haikusaidii. Katika vitu vyote ambavyo watu hawajawahi kukufundisha maishani mwako, learn to live your life part time. Jifunze kuishi maisha yako kwa wakati huo. Yani maisha yako yafanane na huo wakati uliopo. Kama wakati wako ni wa milioni 10, mtu wa Mungu, ishi mpaka level ya milioni 8. Ishia hapo, bakisha 2 za akiba. Kama maisha yako ni level ya 200,000, ndugu yangu, ishi 170,000. Learn to live your life part time. Maisha sio kwa watu wenye mioyo mepesi.
Because you never know who is your enemy at what time. Learn to be strong and a fighter to make sure biashara yako inakaa mahali pake, kazi yako inakaa mahali pake, ndoa yako inakaa mahali pake.
Amen. Amen. Amen.